Sasa msikilizaji, hii ni sehemu ya pili. Like yako moja tu itakuwa ni ahadi ya kwamba tulipofika sehemu ya pili tutaenda wote mpaka sehemu ya mwisho, kwa sababu walai kabisa kuna vitu ambavyo natamani sana uvisikie sana, walai sana, na kuomba sana uendelee kuwa mvumilivu na twende wote mpaka pale mwisho. Na sehemu ya kwanza tulipoishia tumeona kwamba Lindsay ameweza kufumania ujumbe kwenye simu ya mwanaume wake, na mbaya zaidi huyo mwanamke ambaye ni mchepuko. Na kuomba sana kama ni shabiki yangu, naomba uachane na mume wa mtu. Na kuomba sana kama ni shabiki yangu na unatoka na mume wa mtu, acha mara moja. Huyo mchepuko aliandika ya kwamba nimefurahi kusikia unaachana na huyo kiberenge. Mimi na mwanao tunakusubiri uje kutufurahisha. Tumekumisi sana. Natamani tuanze kuishi wote hata leo. Naona kama Ijumaa ni mbali sana. Unajua msikilizaji, kitu nilichokifikiria kwa huyu mchepuko ni kwamba mpaka amepata nguvu ya kumuita mke kiberenge ni kwamba amepewa nguvu na huyo mume, kapewa nguvu na mwanaume mpaka amepata uwezo wa kuandika ujumbe mfupi kwamba nimefurahi kusikia unaachana na huyo kiberenge. Like seriously? Adui wa mwanamke ni nani? Niandike kwenye comment. Tunasonga mbele. Mtayarishaji wa hii simulizi dada yetu Chuchu, na ninaye kusimulia hii simulizi ni mimi Lucas Lumbasi, na msikilizaji ni wewe hapo. Sasa bwana Adrian aliita akiwa sasa amesimama akinitazama na simu yake ikiwa mkononi mwangu. Nilijikuta nikasirika. Nilitumia ile simu yake iliyokuwa mkononi kumrushia kwa hasira. Aliidaka kwa urahisi tu, lakini sikuridhika. Mimi nilitamani aumie, aumie kama ninavyoumia. Nilichukua mito na kumrushia. Kitu chochote nilichoweza kushika nilimrushia. Nilikuwa tu nikilia kwa hasira sana msikilizaji. Hata haikuwa uchungu tena. Ghafla nilihisi kama nashindwa kupumua. Adrian aliharakisha na kunidaka huku akinikalisha chini, akiniambia pumua Leni, pumua. Alinieleza, nilitaka kumsikiliza. Nilijaribu kumsikiliza, lakini kila nikimtazama niliona sura na lile tumbo la yule mwanamke, kwa sababu alituma picha za utupu. Nilizidi kushindwa kupumua. Nilitamani kumwambia atoke, lakini hata sikuweza. Nilihisi kama vile wakati wa kifo changu umefika hatimaye. Adrian alifungua mlango na kutoka haraka, hakujali hata kama angewaamsha watoto. Nilibaki pale nikijaribu sana kupumua. Macho yangu yalijaa machozi, hivyo hata sikuona vizuri, lakini nilisikia mikono midogo ikinigusa. Liam aliniita na kujiegemeza kifuani kwangu. Ghafla nilipata nguvu, ni kama Liam alikuja na amani ya aina yake. Nilianza kutulia na kuweza kupumua. Ilichukua muda kidogo, lakini niliweza kupumua na kile kizunguzungu kiliisha. Nikaanza kuona vizuri. Nilitulia na kumkumbatia Liam ambaye alishasinzia kifuani kwangu. Wakati huo huo Adrian alikuja na glasi ya maji. Aliponiona nimepata nafuu, alitulia kidogo. Aliweka ile glasi mezani na kuja kumchukua Liam. Naomba mwache mwanangu, naomba mwache. Nijikuta nikimsukuma mkono wake. Na kweli hata mimi nilishangaa sauti yangu, yani nilitegemea ingekuwa ya kinyonge, lakini ilikuwa sauti kavu, sauti iliyojaa chuki. Yaani nilijaa chuki nyingi sana moyoni. Dakika chache zilizopita nilianza hata kuweka matumaini juu yetu, lakini kwa muda huu kitu pekee ninachotaka ni kuachana na huyu mpuzi. Nijitahidi kuinuka nikiwa nimembeba Liam. Nijikuta nikiweseka kidogo, lakini Adrian alipojaribu kunidaka nilimkata jicho lililomfanya nipishe. Nilienda hadi chumbani kwa Liam na kumlaza. Nijikuta nikijishangaa mwenyewe sababu nilitegemea ningekuwa nalia na kuumia, lakini haikuwa hivyo. Nilikuwa na hasira sana na chuki. Sikuona hata sababu ya kusubiri, nilitaka tu talaka ili maisha mengine yaendelee. Nilitoka chumbani kwa Liam na kuelekea jikoni. Nilijinyosha na kufikia kabati la juu kabisa ambako nimeficha pombe kali. Nilimimina kwenye kikombe cheusi cha chai na kwenda kukaa nje kupunga upepo. Nilijua tu namna pekee ya mimi kupata usingizi ni kwa kulewa. Sikutaka kuwaza. Nilitamani hata kuweza kuizima akili yangu, lakini hilo halikuwezekana. Nilikaa pale nje, upepo ukinipuliza na nguo za kulala hazikusaidia kunikinga na chochote. Baada ya muda kidogo, kichwa changu kilianza kuwa chepesi. Hey Lin, naomba unisamehe, sio hivyo unavyofikiri. Huyu mwanamke anajilazimisha tu. Sihitaji maelezo yote Adrian, sababu nimejua hakuna neno lolote la kweli linalotoka mdomoni mwako. Mimi naomba tuondoke. Na hongera sana kwa kupata familia mpya.
Nilimweleza na kutabasamu. Sikutaka ajue namna gani ameniumiza. Niliona ni kama vile kumpa ushindi. Lynn, wewe ndio familia yangu. Sitaki familia nyingine yote. Adrian, hebu naomba usinichekeshe Adrian. Fanya haraka basi uende huko na kusubiriwa. Mimi nataka nifunge milango nilale. Nilimweleza kwa sasa nikimalizia kilichokuwa kwenye kikombe changu. Niliinuka na kuweweseka kidogo. Adrian aliharakisha kunishika nisianguke. Akaniambia kwamba Lynn umelewa. Alisema na kutulia. Nilipoweza kusimama vizuri, sikuweza kujizuia kumnasa kofi. Ilikuwa ni zito hadi mkono wangu ulianza kuuma. Naomba nipishe nikalale. Ukitoka kumbuka kufunga milango. Nilimweleza na kuelekea chumbani. Nilipojitupa tu kitandani usingizi ulinichukua. Sauti kubwa ya simu yangu iliniamsha. Kichwa kilikuwa kikiniuma sana. Yaani nilijuta sana kunywa pombe. Sababu ya kukumbuka tu sababu iliyosababisha mimi kunywa, hasira zangu zilirudi pale pale. Nilichukua simu na kuangalia muda. Saa 11:30 alfajiri. Sikuwa nikienda kazini sababu nilipewa siku za mapumziko baada ya kulazwa, lakini nina watoto wa kuandaa waende shule. Sasa nilihisi kama joto hivi. Na sikuelewa ni nini, lakini muda huo ndo nikaona mkono uliokuwa umenikumbatia. Nilishtuka na kugeuka kwa kasi. Nilishusha pumzi kumuona Adrian, sababu hakuwa kwenye mawazo yangu kabisa. Nilishuka kitandani na kwenda kuamsha wanangu. Nasubiri kwa hamu waweze kwenda shule ili nirudi kulala. Nyakati kama hizi ndo ninajikuta nawaza kuwa na msaidizi hapa nyumbani, lakini nishajaribu na hakuweza kumvumilia Lisa. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni Jumamosi, ilikuwa ndo nimejifungua Lorena, ndo nimerudi nyumbani kutoka kwa wakwe nilikokuwa nikitunzwa uzazi baada ya kujifungua. Sasa siku hiyo nilijisikia tu kumwogesha mwanangu Lisa. Nilishangaa sana nilipomkuta na makovu mgongoni. Yalionyesha kabisa alinyanyaswa. Niliumia sana sababu mwanangu hawezi kujielezea. Lakini hiyo sio sababu ya kumwonea. Nilimfukuza yule dada siku hiyo hiyo na kumkatia tiketi aende kwao. Yaani sikutaka hata kumwacha alale. Kwa hiyo nikaapa sitaleta mtu wa kunisaidia tena. Wacha nipambane na wanangu. Nilianza na kumwamsha Laurent ambaye alilalamika kidogo lakini aliamka bila tabu. Kisha nikaenda kwa Lorena ambaye alianza kulia kuwa amechoka. Leo ni kati ya zile siku ambazo sina uvumilivu kabisa wa kumbembeleza mtu. Hivyo nilimwacha kwanza na kwenda kwa Liam. Nilimsaidia pale Liam kuoga na kumwacha akipiga mswaki ili avae. Nilienda kwa Lisa ambaye kama kawaida alianza kulalamika na kumuita babake. Akiendelea hivyo sasa naweza nikampiga. Mimi kila siku ndo naonekana mbaya kwa kumwamsha. Sikutaka hata kumsikiliza leo. Nilimvuta hadi bafuni ambapo nilimsimamia aoge, kisha nikampa na mswaki apige. Baada ya yote hayo nilimwacha akivaa sare za shule huku sasa akilalamika. Nilirudi kwa Lorena ambaye nilimshukuru Mungu kwa kumkuta ameshaamka, sababu kwa hasira nilizokuwa nazo, hey, najua angepata makofi asubuhi hii. Nilishuka chini kwa ajili ya kuwatengenezea kifungua kinywa. Nilimkuta Adrian akiwa jikoni amebandika chai na kahawa. Hey, Lynn, za asubuhi. Alinisalimia lakini mimi sikutaka hata kumjibu. Nimeshaamua hata yani hawezi, yani hatosikia nikimsemesha tena. Yaani mimi na yeye tumeshamalizana. Nilitoa unga wa ngano na mayai. Wanangu wanapenda sana chapati za mayai. Na leo sikuwa na mudi ya kubembeleza. Nilikoroga ule unga na kuendelea na shughuli zangu kama vile ni Adrian hayupo pale. Kuna maneno Adrian alinisemesha lakini siyakumbuki sababu sikuwa hata nikimsikiliza. Nilipokuwa nimebakiza unga kidogo, watoto walianza kushuka. Kama kawaida, Lau na Lorena walisaidiana kutenga chai mezani. Nilipomaliza nilienda chumbani kwa Lisa ambaye nilijua ni vifungo tu ndo vinamtesa. Nilipofika nilimkuta kweli akilia na kuhangaika kufunga vifungo. Nilivuta pumzi na kumsaidia kumaliza kujiandaa, kisha akatoka na kwenda kunywa chai. Baada ya kumalizana na hilo, nilienda kujiandaa ili sasa niwapeleke shule. Sio kwamba eti ninavaa nipendeze, lakini angalau nisionekane kama kichaa. Nilinawa uso, nikachana nywele, nilivaa jeans na t-shirt, kisha nikameza dawa za maumivu na dawa nilizopewa hospitali. Nikachukua simu yangu ambayo iliniambia ni saa 12:30.
Watoto wanatakiwa wawe shule kabla ya saa 1:30. Hivyo bado tuna muda mzuri tu. Saa 1:40 nilikuwa nikipaki gari baada ya kutoka kuwapeleka watoto shule. Moyoni sikutamani kutana na Adrian. Nilitamani awe ameshaenda kwa mwanamke wake, lakini haikuwa hivyo. Nilimkuta Adrian amekaa sebleni, ni kama vile alikuwa ananisubiri. Sababu nilipoingia tu aliinuka na kuanza kuongea. Lin, inabidi tuongee kuhusu jana, Adrian alisema, lakini mimi sikusimama hata kumsikiliza. Nilielekea jikoni ambapo nilichukua pombe kali na kuanza kuimimina kwenye kikombe kama cha jana. Hata kama watoto hapo, ukishaanza kunywa kwenye kikombe huoni raha ya kutumia glass. Sasa Adrian alipoingia jikoni na kunikuta nikimalizia kujimiminia, aliwahi na kuninyang'anya ile pombe na kikombe changu nichukua, nishamiminia pombe. Lin, hivi ni nini unafanya hapa eh? Hivi unataka kulewa asubuhi yote? Kwa nini lakini? Adrian alinifokea, lakini mimi sikujali. Nilisikia mwili wangu ukichemka kwa hasira zaidi. Nilishaamua kutokuongea naye, lakini maji yalinifika kooni. Hivi ni nini ambacho unakitaka kutoka kwangu Adrian? Eh? Yaani unataka nikupatie nini tena ili uweze kuniacha niishi kwa amani? Si uniache na maisha yangu Adrian. Eh? Yaani ukishaniua ndo utafurahi ama? Mimi nimeshakwambia naenda kwa mwanamke wako, niache na wanangu mimi nitakuwa sawa Adrian, kwa nini uelewi? Nilimwambia kwa sasa nikijaribu kuchukua kile kikombe kwenye mkono wake, lakini alikataa na kunitazama kwa huzuni. Alivuta pumzi na kunitazama kwa upole. Hata sauti yake ilikuwa ni ya upole. Aliniita kwa upole na kutulia kidogo, akavuta pumzi tena na kisha akasema nakupenda. Kabla hajamaliza kuongea sentensi yake, nijikuta nikiangua kicheko. Japo ilikuwa ni kicheko cha hasira. Unajua kile kicheko cha hasira eh? Ehe. Nijikuta nikicheka huku machozi yakinitoka. Sikutaka kulia tena juu ya ndoa yangu ambayo imeshafeli, lakini kuna muda maumivu yanazidi. Machozi yalikuwa yakibubujika, japo nilijaribu kuyazuia lakini sikuweza. Sikuweza. Adrian alijaribu kunikumbatia lakini nilimsukuma nikamwambia, we, naomba usinishike. Nilimweleza hasira zangu zilikuwa ni maradufu. Nilitulia na kufuta machozi, nilimtazama machoni na kumwambia maneno aliyotoka moyoni mwangu. Adrian, I hate you. Nakuchukia sana Adrian, sawa eh? Na nitafurahi sana kama nikipata talaka yangu hata sasa hivi. Adrian, nailaani siku ambayo nilikutana na wewe. Sikutaki kabisa Adrian. Sikutaki kwenye maisha yangu. Mimi siwezi kukunyang'anya watoto, lakini kwenye maisha yangu sikutaki. Nataka ni utoke uende huko unakoendaga. Mpaka jana nilishaanza kujipa matumaini kwa labda umebadilika, kwa labda tungeweza kuiponya ndoa yetu. Hatimaye ulichokuja kunifanyia, kumbe nilikuwa ni mjinga tu. Kwa hiyo nataka leo hapa hapa tukubaliane tu siku utakazokuwa na watoto, na sitaki wapeleke kwenye nyumba huyo mwanamke. Hata kama uniheshimu basi uheshimu watoto wako. Mwanamke wako mpangie nyumba mbali, na utakapowapeleka watoto yani wawe tofauti kabisa. Ni sitaki mtu yeyote wa kumuonea mwanangu Lisa. Nitakapogundua Lisa ananyanyasika kwa namna yote ile, hey, hautakaa uwaone watoto tena. Basi Adrian alikuwa kimya tu akinitazama kwa huzuni. Mwaka mmoja uliopita, msikilizaji, angenitazama hivi ningemsamehe kwa lolote. Lakini hadi kufikia leo naona moyo wangu umechoka sana. Adrian aliweka chini kile kikombe na ile chupa ya pombe kali na kuelekea sebuleni bila kusema kitu chochote. Nilienda na kumalizia kujazilishia kikombe changu vizuri na kuirudisha ile chupa ilipokuwa. Nilikichukua na kuelekea sebuleni na kukaa kwenye kochi. Nilimwona Adrian akinitazama, ni kama vile alitaka kusema kitu lakini alijizuia na kuangalia pembeni. Nilikaa na kutulia nikimtazama. Aliponiangalia tena na alijua nilikuwa nikimsubiria aongee tu. Sioni sababu ya kuendelea kulivuta hili, ni bora tuongee hapa hapa na tumalizane. Tukishakubaliana nitaanza kufuatilia swala la talaka. Nimpe uhuru wa kumuoa huyo mwanamke wake mpya. So nilikunywa kidogo kinywaji kilichokuwa kwenye kikombe changu na kufunga macho kusikilizia kilivyoshuka huku sasa kikichoma koo langu. Vipi, unaonaje tukipeana wiki kwa wiki? Baada ya kimya kirefu Adrian alizungumza hivyo. No, hapana. Nilijibu haraka hata bila kufikiria. Sio kwamba eti simuamini Adrian kuwatunza watoto, no. Namwamini sana, lakini kuna mwanamke maishani mwake. Wiki nzima ni muda mrefu sana kwa wao kukaa mbali.
Na kuna Lisa. Lisa anahitaji kutazamwa kwa umakini zaidi. Mimi naona uwe nao mara mbili kwa mwezi ili pia tusiwasumbue sana, kwa sababu kuna Lisa na unajua pia Lisa anavyokuwa msumbufu akiwa sehemu mpya au akikaa mbali na mimi kwa muda mrefu. Na labda kila wiki ya pili wachukue siku 3 au 2 basi. Nilimwelezea na kumtazama akibonyeza vidole vyake, kitu ambacho sasa ni ambacho anakifanya sana akiwa anafikiria. Misuli ya mikono yake ilijaa na kuachia kutokana na jinsi anavyohangaisha mikono yake. Adrian anavutia sana. Sana tu. Yaani pamoja hata na tulipofikia bado ananivutia sana. Midomo yake yenye rangi nyekundu, utasema amepaka lipstick, na kope zake ndefu hadi zinajikunja. Ni vitu ambavyo wanawake tunahangaika kuvipata, lakini kuna watu kama Adrian ambao wamepewa na hata hawana kazi navyo yani. Sio haki kabisa. I say, siku 3 anyway ni sawa. Hii itamrahisishia Lisa na kumpa amani. Adrian alisema taratibu na kulamba midomo yake, kitu ambacho anakifanya sana akiwa na wasiwasi. Kwa hiyo tunaanza lini? Au tufanye ndio wiki ya kwanza alafu wiki ijayo wachukue, au tuanze kuhesabu wiki ijayo? Nilimuuliza kwa sasa nikinywa tena kidogo. Kila wakati nilipokunywa Adrian alinitazama na hakusema kitu. Anyway, tuanze wiki hii. Alafu mimi nitachukua wiki ijayo. Aliniambia kwa sasa akilamba midomo yake tena na tena. Ah, namna gani aisee nachanganyikiwa akifanya hivi. Sasa nadhani baki hivyo. Sawa, utaniambia siku moja kabla ili niwaandae. Mimi sitaki kushtukizwa na unitumie picha za hiyo nyumba utakayowapeleka. Sawa, hamna shida. Alisema na kutulia kidogo na kulamba midomo yake na kuongea tena. Kwa hiyo, yani tumefikia mwisho ama? Adrian alisema kwa huzuni. Nilimkazia macho na alielewa na kunielewesha. Yani mwisho wa mapenzi yetu. Ah, inaonekana hivyo. Nilimweleza kwa sasa nikinywa tena. Kuna maongezi ambayo anahitaji uwe umechangamshwa kidogo. Mimi nadhani hakuna kilichobaki baina yetu zaidi ya watoto tu, Adrian. Wewe una mwanamke mwingine tena ni mjamzito, hivyo sioni kitu chochote kitakacho tushikilia wakati una familia unayokuhitaji. Nilimueleza kwa sasa nikinywa tena mara kadhaa. Adrian alitulia kidogo na kuanza kuongea. Lynn, najua nimekosea sana, tena sana tu. Lakini nataka uelewe kwamba mimi sijafanya makusudi. Ni kweli hatujawa vizuri kwa mwaka na nusu sasa, lakini mimi sijawahi kutaka kwenda tu kulala na mwanamke au wanawake wengine. Wewe ndo mwanamke wa maisha yangu. Lakini maisha yalihamia vingine, si ndio? Sio maisha, ni pombe. Miezi kama 6 au 7 iliyopita tulikuwa tusherehekee miaka 25 ya kampuni. Baada ya sherehe, mimi na wenzangu tulienda klabu. Sikuwa na mpango, lakini walisisitiza sana. Nikaona kwa hiyo mara moja sio mbaya. Nakumbuka tu kuamka sehemu ambayo sijui nikiwa na mwanamke ambaye simjui. Mimi nilishtuka sana, sikutaka hata kujua ilikuwaje, so nilichukua nguo zangu na kuondoka. Lakini baada ya mwezi mmoja mwanamke yule alinitafuta na kuniambia kwamba ana mimba yangu. Na Lynn, nadhani unajua sana. Unajua kabisa mimi siwezi kuiacha damu yangu. Na nilipanga kuambia, nilipanga mambo yetu yakiwa sawa nitakwambia, lakini sasa mambo yalizidi kuharibika tu. Mwanamke yule alitishia kutoa ile mimba kama nisipoelea, hivyo ikanibidi nimtafutie nyumba na kuwa nampatia pesa matumizi. Na mara kadhaa nimekuwa nikienda kumsaidia kwa sababu amepewa bed rest. Adrian alitulia na kunitazama. Mimi nilikaa kimya tu, sikujua kama nilie au nicheke kutokana na haya yote. Na sikuwa nikihisi chochote, sio maumivu wala sio huzuni wala sio hasira. Yaani ni kama mwili wangu uliacha kuhisi hivi. Japo hatuna mahusiano yoyote na nimemwambia akishajifungua nitakuwa tu namwekea pesa matumizi kwenye akaunti na tutapanga kuhusu mimi kuonana na mtoto. Kwa hiyo mimi sijaacha kukupenda hata siku moja, Lynn. Na hali hii inaniumiza sana. Usije kudhani kwamba mimi nafurahia hii hali hata kidogo, hapana. Mimi natamani sana familia yetu irudi kuwa ya furaha kama zamani. Bahati mbaya umeshachelewa, Adrian. Ushachelewa, yani usisahau kuniambia siku moja kabla ya kuja kuwachukua watoto.
Nilimweleza na kuinuka. Cha kushangaza sasa, leo sijalewa kama jana. Utaloki mlango ukiwa unaondoka. Nilielekea chumbani kulala baada ya kumwambia hivyo. Hicho ndo kitu pekee nilichotamani kufanya wakati huu msikilizaji. Nilielekea moja kwa moja bafuni ambapo nilichukua muda wangu na kuoga kwa utulivu kabisa. Nilitoka na kuvaa nguo nyepesi na kupanda kitandani. Nilidhani ningepata usingizi haraka, lakini akili yangu iliamua kuanza kutembelea kumbukumbu zangu tena. Awamu hii nilikumbuka tulipoanza mahusiano yetu rasmi. Nilikuwa nimeingia chuo mwaka wa kwanza. Siku ya kwanza kabisa kuingia darasani ulikuwa ni muda wa mchana bwana. Nilikuwa nikiongozana na Grace tukielekea kutafuta chakula. Ujumbe mfupi uliingia kwenye simu yangu kutoka kwa nani? Kwa Adrian, akinialika kwenda kula pamoja naye. Sasa baada ya kumjibu, nilikuwa na rafiki yangu aliniuliza nitakuwa darasa gani mchana. Nilimjibu tu bila hata kuwaza, huku sasa tukiendelea kupiga story na J. Mimi sikuelewa maana yake hadi jioni nilipotoka kwenye kipindi cha mwisho na kumkuta akinisubiri mlangoni. Machoni pangu alipendeza sana akiwa ndani ya jeans pana na t-shirt kubwa, lakini katika vyote macho yake ndo alinichanganya sana. Nimekuja kutimiza ahadi yako, Adrian aliniambia huku sasa akifuatana na mimi. Nilimuuliza ahadi gani? Nilimhoji sasa nikiwa sikumbuki kama nilishampatia ahadi yote. Linda, kwani unapenda kunivuruga akili? Uliniahidi utafikiria ombi la kuwa mpenzi wangu tukifika chuo. Eh? Haya, baada ya kufikiria umepata jibu gani? Aliniuliza bila hata kuzunguka. Unajua msikilizaji, nilimjibu hivyo miaka 4 iliyopita ikiwa kama njia ya kumfanya aache kunisumbua, lakini sikutegemea angekumbuka na hata sikutegemea kama tungekuja kusoma chuo kimoja. So nilijikuta nikibaki mdomo wazi. Najua kumaanisha, lakini ndo ulishaniahidi na mimi siwezi kukuacha hadi utimize ahadi yako. Aliniambia kwa sasa kutabasamu na kuzidi kunichanganya. Japo kusema kweli nilikuwa nimeshamuelewa kuanzia zamani, lakini sasa niliona ataniona mrahisi nikimkubali, na hata kwa wakati ule niliona nikikubali bado ataniona tu mrahisi tu. So nitabasamu kidogo na kumwambia nipe muda, nitampa majibu. Akakubali na kuniacha niende zangu. Lakini hiyo ikawa ni desturi ya kila siku yeye kunitafuta na kuniuliza nimefikia wapi kwenye kufikiria kwangu. Hatimaye nilichoka na kumjibu simtaki. Japo nilimtamani sana, lakini nikamwambia simtaki. Lakini kwa jinsi nilivyoona wanawake wengi wakimwangalia na hata tu kwa jinsi nilivyosikia akiongelewa na wanawake kadhaa, nilijua ataishia tu kuumiza moyo wangu. Hivyo nilikataa. Adrian alinitazama kwa huzuni na kuondoka bila kunijibu kitu. Nilihuzunika, lakini sasa mimi nifurahi kuwa nimeishinda vita. Nakumbuka jioni moja nilikuwa nimeongozana na Grace tukielekea kutafuta chakula. Ile tunatoka tu bwenini, tulimkuta nje akitusubiri na hakuwa mwenyewe, alikuwa na kikundi cha watu wengine wanne. Walianza kuimba wimbo wa Maro ule wa Rita. Lakini hawakuwa wakisema Rita, walisema Linda. Na waliweka mabeti yenye maneno yao wenyewe tu ambao wanajua. Pamoja na mimi kumuelezea kila siku kuwa jina langu sio Linda, alipenda kuniita hivyo, nadhani ilikuwa tu ni njia ya kunichokoza. Niliona aibu, nitamani hata nikimbie, lakini Adrian alinishika mkono huku akiniambia. Watu walijaa wakitutazama. Baada ya wimbo sasa alitulia akisubiri nimjibu kama ni ndio au hapana. Na niliona aibu kusema hapana mbele ya watu wote, hivyo nikamjibu ndio. Watu wote walishangilia huku Adrian akinikumbatia na kunibusu kwenye shavu. Simu yangu iliita na kunitoa kwenye hizo kumbukumbu bwana. Nijikuta nikilaani baada ya kuona ni alarm niliyokosea kuweka muda. Nilizima na kurudi kitandani. Awamu hii nilifunga macho na kujaribu kupata usingizi. Nilipofungua macho kulikuwa giza tayari. Ilinichukua muda kidogo kuelewa kuwa nimelala hadi jioni. Nilitoka kitandani haraka nikiwaza watoto. Nilitazama simu yangu iliyonionyesha ni saa 1 kasoro. Sikutaka hata kunawa uso, nilichukua simu na funguo za gari huku sasa nikitoka haraka. Sikuamini kama nimeweza kulala siku nzima. Nilipofika kwenye ngazi nilisikia watoto wakiongea. Hasa sauti kali ya Lorena ndio ambayo nilikuwa naisikia. Nilimalizia kushuka ngazi haraka na kushusha pumzi nilipowakuta wamekaa kwenye meza, kila mmoja na sahani yake, huku sasa Adrian akiwapakulia. Kwa walikuwa mezani. Nilikuwa nikiema sana na moyo wangu ulikuwa unaenda mbio sababu nimepiga mchaka mchaka bila kutegemea. Nilisogea na kukaa kwenye kochi nikipumua. Asalia alishuka kwenye kiti na kunifuata. Kitinda mimba wangu huyu hajui hata kuniacha nipumzike. Alifika na kuanza kuhangaika kupanda miguu kwenye miguu yangu pale. Nilimbeba na kumkalisha miguuni pangu. Alitulia na kujiegemeza kwenye kifua changu sasa akinyonya kidole chake. Nilihamia mezani ili Liam aweze kula sababu nilijua atasinzia tu. Baada ya watoto kula, kila mmoja alienda chumbani kwake kufanya kazi za shule.
Sasa Adrian alinisaidia hadi kuosha vyombo kisha akaniaga na kuondoka. Bado mimi sikuwa nikiongea naye. Baada ya wiki moja, ilikuwa ni nakumbuka ilikuwa ni Jumatano jioni, Adrian bwana alikuja kuwachukua watoto. Tulijaribu kuongea nao lakini mtu pekee aliyeweza kuelewa kidogo ni Lau, na hakufurahishwa hata kidogo. Basi alinisalimia pale akasema kwamba habari za jioni Lin, wako wapi hao? Aliuliza akiwa mlangoni. Niridhika kwamba aliniheshimu na hakuingia bila kukaribishwa, na wala mimi sikuwa na mpango wa kumkaribisha. Nisogea kwenye ngazi na kuwaita. Walitoka wote haraka sana wakiwa na hamu ya kumuona baba yao. Hawajamuona kwa wiki nzima. Hata sisi hatukuwasiliana. Alinitumia tu ujumbe mfupi jana kuwa atakuja kuwachukua watoto jioni ya leo. Soliemu alikuwa wa mwisho, anadeka sana kwa mtoto wa miaka 4. Nilimchukua na kumbeba. Sikutamani kumwachia, nilikuwa nikiongea tu kwamba tugawane siku, lakini sikuelewa uzito wake. Wakati huu nilitamani hata nikatae wasiondoke, lakini sasa tulishakubaliana, hivyo siwezi kukataa tena. Nilitumia hatua zile chache za kufika mlangoni kumkumbatia Liam vizuri, nikijaribu kufurahia huu wakati kwa kadri niwezavyo. Nilifika mlangoni na kumkabidhi kwa Adrian, kisha nikachuchumaa na kuanza kuwakumbatia wanangu. Machozi mdao alikuwa analengalenga. Niliwasisitiza wasimsumbue baba yao na kuongea tu maneno mengi ili kuweza kubaki nao muda zaidi. Basi Adrian aliniita kuniambia niwaachie watoto, akielewa kabisa kuwa nilikuwa nikipoteza muda ili wasiondoke. Sasa baada ya kuwakumbatia tena na kuambia namna ninavyowapenda, nilivuta pumzi na kuinuka nikiwapisha watoke. Walitoka wakifurahi kwenda sehemu nyingine na baba yao. Niliwatazama wakiingia kwenye gari na kuondoka huku machozi yakinilengalenga. Nyumba nzima ilikuwa kimya tu. Kitu kilichonifanya nishindwe kuzuia machozi yangu ni kama vile akili na moyo wangu vimeelewa kwamba tumefika mwisho wa hii ndoa. Nimejitahidi sana kumsamehe Adrian, lakini mimi nimeshindwa, na kuona zile picha juzi na kugundua kwamba alinificha. Hivyo vyote imekuwa ni kama kumwagia moto mafuta ya taa. Niliamua kumpigia rafiki yangu G, sababu niliona kama vile nitakuwa kichaa nikibaki mwenyewe kwenye ile nyumba. G aliniahidi kuja bila hata ya kwanza. Nilienda chumbani kuoga na kubadili nguo sababu sikupata muda wa kufanya hivyo tangu nitoke kazini. Nilijikuta nikijitazama kwenye kioo huku nikijiuliza maswali mengi. Nywele zangu ndefu kiasi za kupita usawa mabega nilikuwa nimezibana. Uso wangu ulikuwa umejaa kidogo na mwili wangu ulikuwa wa kimama tayari. Tangu nimegundua kuhusu huyo mwanamke, nijikuta nikijihoji sana kuhusu mwili wangu. Labda nimepoteza mvuto. Nimekuwa mama sana kiasi cha kutokumvutia mume wangu tena. Labda nimejiachia sana. Si unajua tena wanawake tukishaolewa na tukajijua ni wake, yani tuna hali fulani hivi ya kujiachia sana. So niliamua kutoka kwenye kioo baada ya kuona sitaacha kulia. Nilifuta machozi na kutafuta nguo nyepesi ya kuvaa, lakini nijikuta nikisimama na kutazama kabati langu na kuwaza labda ni uvaaji wangu ambao hauvutii tena. Wakati nikiendelea kujifuta machozi na kujihurumia, nilisikia kengele kuashiria kwamba kuna mtu mlangoni. Niliharakisha na kuvaa suruali ya tracksuit na t-shirt, kisha nikaenda kufungua mlango. Oh, jamani nimekumiss Lin jamani. Unajua sijakuona miaka. Mambo. Ji alisema huku sasa akinikumbatia na kunisalimia. Ah, bwana ni wiki chache tu zilizopita tulionana Ji. Mbona unasema miaka? Nilimkumbusha, aligeuza macho yake na kuniangalia akasema, Unajua kweli kunikata vibe. Si ungeendeleza tu na mada bwana. Sasa kwanza kwani mimi sijui kwamba hatujaonana karibia wiki. Mimi nimekwambia mwaka, ni wewe liendeleze mwaka hivyo hivyo. Unaanza kuniambia masuala ya wiki. Yaani wewe sijui kwa nini. Aliniambia sasa akinisukuma na kuingia ndani, kisha akaendelea kuzungumza akasema kwamba najua sio kosa lako, ni kosa la Adrian kukuzeesha hivi. Aliendelea kuongea sasa akielekea jikoni kutua mfuko aliokuja nao. Japo maneno yake ya mwisho alibaki kichwani mwangu. Mzee, kumbe nimeshazeeka. Ndio maana Adrian hanitaki tena, anataka mabinti wa bichi. Najikuta nikiongea bila kutegemea. Je, akasema kwamba unasemaje? Je aligeuka na kunitazama. Nilimtazama machoni kwa sasa nikijua kabisa ataona machozi ninayojitahidi kuyazuia. Ah, sio umesema hapo kwamba nimeshazeeshwa na Adrian. Sio bora ameenda kwa wanawake wengine. Kumbe sio kosa lake hata. Ni kwangu tu mimi ndo naonekana sivutii. Sasa hivi anaanzisha familia nyingine na mwanamke mwingine. Nilitulia nilipoona kama hisia zinanizidi.
Wewe Lini wewe, mbona sielewi vitu unavyosema? Lakini mimi ninachojua ni kwamba wewe ni mrembo, una akili na wewe sio mzee Lini. Unaweza kumpata mwanaume yoyote unayemtaka hata kwa yani hata wa miaka 20 tu anakutazama ukipita. Jali aliniambia huku akinikumbatia. Alitulia kidogo na kuvuta pumzi kisha akaendelea. Alafu Lini, kwa nini usiende kukaa sebuleni alafu mimi nimimine wine tuje tuongelee hilo swala sebuleni kwa undani zaidi? Uniambie ni familia gani unayoiongelea hapa? Maana ni kama unajua ni sikuelewi. Jali aliniambia kwa sasa akinisukuma kuelekea sebuleni. Nilitembea taratibu na kukaa kwenye kochi nikitazama TV ambayo hata haijawashwa. Jali alikuja na glasi mbili zilizojaa wine na kunikabidhi moja. Alikaa pembeni yangu na kusubiri nianze kuongea. Nilivuta pumzi na kumuelezea yote kuhusu ile siku niliyokuta ujumbe na picha za yule mwanamke. Aise, pole. Hivi kumbe Adrian ni nguruwe asiye na mkia eh? Jamani, unajua mimi sijategemea kabisa yani pamoja na kumheshimu kwangu kote miaka yote hiyo, naona kama yani kunapotea tu na jinsi alivyokuwa sana kusumbua chuo mkubali na mambo yote yale aliyokuwa anafanya, leo amempata mwanamke mwingine. Tena amempa na ujauzito na hata hakuwa na aise. Maskini, kwa umekuja kugundua mwenyewe kabisa yani bila hata yeye kukwambia. Yani asijaise kunitafuta eti tuongee na yani hata akimuita Steve aongee naye nitampa makavu, hataamini. Puzi sana yule. Ji alifoka sana. Alipotulia alinigeukia. Akasema kwamba alafu Lini, mimi sioni kama sababu ya wewe eti kuwa na wasiwasi juu ya uzuri wako. Hivi kwanza unajua ni mzuri eh? Alafu kwanza una mwili mzuri. Mimi Mungu hajanijalia mtoto mpaka sasa, lakini wewe umepata watoto wanne na una mwili kama wa kwangu. Haya, kama huyo kapuku ameamua kujipatia mwanamke mwingine, mimi nakuhakikishia ni kutokana tu na upungufu wake wa akili. Sio eti kwa sababu tumekuwa mbaya, hapana. Hem, kwanza niambie kitu. Watoto wako wako kwa Adrian hadi lini? Nadhani Jumamosi jioni hivi ndio atawarudisha. Aha, vizuri sana. Sasa Ijumaa twende klabu. Sawa? Kabla hujaanza kutoa maelezo marefu, naomba unisikilize kabisa. Twende klabu. Nataka nikuonyeshe kwamba we bado ni mbichi. Tena mtoto mbichi kabisa. Miaka 37 ni mdogo sana Lin. Twende kuone jinsi wanaume watakavyokubusu miguu huko. Ukirudi hapa, hata huo upumbavu ambao Adrian ameuweka kwenye akili yako, yani hata hautaukumbuka. Kwa vipi unasemaje sasa? Kwanza hapo nitamwambia na Fabi, nitamwambia Rebecca, nitamwambia Liz na wengine hapo. Nione kama sasa wataweza kuja. Outing yetu yani tuifanyie ni club awamu hii. Ni vizuri kujikumbushia kuwa mbali na kuwa mama, sisi bado ni wanawake wenye soko kabisa, ili hao wanaume wasituzingue bwana. Ji aliongea maneno mengi. Nijikuta nikicheka baada ya kusikia maneno ya mwisho ya Ji. Aliacha tabasamu huku akinitazama. Nilikubali kwenda naye klabu, kitu kilichomfanya aruke na kunikumbatia. Ji aliwasha mziki kwenye spika huku akichukua glasi yangu na kuiweka kwenye stuli. Akanishika mikono na kunyanyua, akaniambia kwamba njoo basi tupashe viungo hapa, tufanye mazoezi ya Ijumaa. Aliniambia kwa sasa akianza kucheza. Na hivyo ndivyo tulivyojikuta sasa tukicheza na kunywa na kula. Nilalamika nilipofungua macho yangu baada ya kuamshwa na kelele ya alarm ya simu yangu. Nijikuta nimelala kwenye sofa na Jina alikuwa kwenye sofa jingine. Nyumba ilikuwa kimya. Na sikumbuki, yani hata sikumbuki kuzima mziki wala hata sikumbuki ni muda gani nimejitupa kwenye kochi na kulala. Na ilikuwa ni saa 11:30. Kichwa kilikuwa kinaniuma sana, lakini sasa nilitakiwa kwenda kazini kwa muda huu. Yaani nilikuwa nikiujutia ushauri wote mbaya wa Ji. Nilisogea na kumwamsha, ambaye naye aliteremsha matusi mengi tu. Yaani Ji hapendi kusumbuliwa akiwa amelala. Lakini mimi sikumtuma alewe katikati ya wiki huku anatakiwa ende kazini. So nilienda jikoni na kutafuta dawa za maumivu, nilimeza kisha nikampelekea Ji. Niliweka kahawa jikoni. Ilipochemka niliweka kwenye vikombe viwili na kumpelekea Ji. Tulikunywa kahawa kimya kimya tu bila mtu yoyote kumsemesha mwenzake. Ji sio mtu anayeongea sana asubuhi, mara nyingi huwa anakasirika asubuhi. So baada ya kahawa tulitawanyika. Ji alienda chumbani kwa Lorena ambapo alioga na kujiandaa na kazi, na mimi nilienda chumbani kwangu. Baadaye sasa tulitoka tukiwa tumeshachangamka kidogo. Hata Ji mwenyewe alikuwa akiongea na mimi wakati huo. Tuliagana na kila mmoja kuingia kwenye gari lake na kushika njia yake. Sasa Ijumaa ilifika haraka sana. Na tena ikawa yani ni siku ambayo naona kama ilifika haraka kuliko nilivyotegemea. Liz aliweza kuja japo Rebecca na Fabi hawakuweza kuwepo. Ji alikuja nyumbani akisema anakuja kunichagulia nguo. Alikuwa na Steve ambaye alijitolea kumwendesha Yaani upendo uliopo kati ya watu wawili, unanifurahisha sana. Alafu sasa ukijumlisha hawana mtoto yoyote kwa umri huu. Ingekuwa ni mwanaume mwingine angeshamwacha G. Lakini Steve amebaki upande wake hata pale alipogundulika G ndo mwenye changamoto. Bado yuko upande wake tu. Na wanapambana sana kutafuta mtoto, lakini hilo halijawahi kuleta ugomvi baina yao. G aliingia ndani huku sasa akiongozana na Lizi. Walikuwa wamependeza kweli kweli. G alikuwa amevaa gauni fupi la kuishia katikati ya mapaja. Ni gauni fulani hivi jeusi, lakini ilikuwa na ming'ao ya kutosha tu. Na Lizi alivaa sijui ndio bukta au nini, lakini ni tunguo fulani hivi tufupi, afu alipendeza kinoma noma. Mimi sikuwa tayari kuvaa nguo fupi. Yaani kwanza hata sikuwa nazo, sio kwamba sikuwa tayari, sikuwa nazo hizo nguo. G alinifuata, yani alifuatana mimi hadi chumbani, tukimwacha Lizi sasa sebuleni akinywa wine. Nilikuwa nimetoa gauni langu ambalo lilikuwa juu kidogo ya magoti. Lilikuwa jeusi lakini halikuwa na mng'ao wote. Sasa G akaniambia kwamba wewe hauwezi kuongozana mimi huko kama sister I say, hauwezi. Aliniambia G sasa akichagua kwenye kabati langu baada ya kukosa nguo nyingine. Alienda sebuleni na kurudi na mfuko. G akasema kwamba kwanza mimi nilijua tu utakuwa na nguo, ndio maana nikakutafutia. Haya, vaa hiyo. G alinirushia nguo ambayo iko kama tambi. Ilikuwa ya rangi ya damu ya mzee, iko kama yani Big G vinavutika. Nilipoivaa ndo niliona, yani ndo niliitambua vizuri. Ilinichora kila sehemu ya mwili wangu. Na ilikuwa na ming'ao japo sio kama ya nguo ya G. Na kwa namna fulani niliona aibu. Unajua ni miaka zaidi ya 10 sasa sijaenda klabu. G alinisaidia kuzibana nywele zangu ambazo zilimwagika vizuri mgongoni na kuacha nafasi ya kutosha mgongo wangu kuonekana. Alinitengeneza kidogo uso wangu kisha akasogea na kunitazama. Aliporidhika alinipa viatu kisha tukatoka. Tulipofika sebuleni, Liza alinitazama na kwa tabasamu akasema, "We, he? Hivi kumbe watu mnafichaga madini kwenye yale magauni makubwa?" Aliniambia sasa akinipa glasi yenye pombe kali. Niliibugia yote bila kuwaza. Jia akasema kwamba si ndio? Alafu sasa eti alikuwa anataka avae kama sister. Jia alimwambia sasa akipokea glasi kutoka kwa Lizi. Liza alicheka na kunitazama akasema kwamba Lini, usisahau kuvua pete zako. Liza alinieleza kitu kilichonifanya sasa nikunje sura, nikauliza kwa nini? Jia akasema kwamba sababu pete ni rahisi kupotea ukiwa umelewa. Ni bora uiache nyumbani afu ukirudi uivae. Hata mimi zangu mbona nimezivua. Jia aliniambia huku sasa akinionyesha mikono yake. Niliangalia mkono wangu uliokuwa na pete mbili ambazo zote zimewekwa kama alama ya upendo wa milele, lakini sasa zimebaki kama urembo na ukumbusho tu. Nilizivua haraka kabla ya kuendelea kuwaza. Nilishaamua usiku wa leo utakuwa wa mimi kufurahia maisha. Niliziweka kwenye meza ya TV, mahali ambapo watu hawahangaiki napo sana. Sasa nilipoinuka, nilipatiwa glasi nyingine na Lizi. Nina hakika huyu mwanamke anataka kunilewesha tu. Nilipokea na kubugia sasa nikifunga macho na kusikilizia inavyoshuka kwenye koromeo langu. Kabla hata sijatulia vizuri, Liza alishanishika mkono akanivuta twende. Tulizima taa na kutoka nje. Nilisalimiana na Steve ambaye amejitolea kuwa dereva wetu siku ya leo. Ndani ya gari, Liza alikuwa na chupa ndogo ya pombe kali ambayo tulipokezana sisi wawili. Ilikuwa ni ndogo sana lakini hadi tunafika klabu, wow, kichwa changu kilishaanza kuwa chepesi. Yaani nilishasahau mawazo yangu na ule mziki sasa mkubwa niliokuwa nausikia, yo, nilitaka tu nicheze usiku kuchani. Tuliingia ndani huku Jia akiongoza msafara akiwa na Steve. Steve alienda kukaa bar huku sasa akituacha tupate muda wetu, japo macho yake yote alikuwa kwa mke wake. Tulichukua meza na kukaa sasa tukianza kupiga story. Tulikuwa tukisubiri mhudumu aje. Baada ya dakika chache kweli alikuja na mhudumu akasema karibuni, sijui niwahudumie nini. Alituuliza kisha akanigusa na kuniambia kwamba yule mkaka pale amesema uagize chochote. Niligeuka kufuata mkono wake uliomnyokea kijana mdogo tu, anaonekana kama age 25 26 hivi, ambaye alikuwa amekaa na wenzake kwenye meza. Alitabasamu na kunipungia, na mimi nilijitahidi sana kumpungia pia. Jina Lizi walishangilia, kitu kilichofanya sasa watu wa pembeni yetu kutushangaa. Sasa Jia akasema kwamba silikwambia, mimi nilikwambia ni mtoto mbichi kabisa, lakini uko unabisha. Simuona umeanza kuitwa. Alinieleza kwa sasa akinisukuma. Niliamua kutokumjibu tu na kumgeukia mhudumu sasa nikiagiza kinywaji changu. Nilimwambia kwamba naomba Jägermeister ndogo. Nilimweleza naipenda sana hii whisky kwa sababu sio chungu na inanilewesha vizuri tu. Baada ya wote kutoa oda, nilimwona yule mhudumu akiitwa tena na ule mkaka.
Baada ya muda yule mhudumu alirudi na whisky kubwa tu, wakati mimi nilimtuma ndogo, na pombe nyingi zaidi ya tulivyoagiza zililetwa. Alipoziweka mezani tulibaki tukitazamana tu. Kwanza nilibaki tukimtazama tu. Akatuambia kwamba msijali, zimeshalipiwa. Alituambia kitu kilichomfanya Jina Lizi wacheke. Niligeuka kidogo na kumtazama yule kijana na kutabasamu, ikiwa ni njia ya kumwambia asante. Sasa Lizi akasema kwamba jamani, yani sisi itakuwa kila nikitaka kuja club na kuvuta tuje wote. Wewe kumbe ndo nyota hivi. Liz aliniambia kwa sasa akianza kujimiminia kwenye glasi yake. Tulianza kunywa taratibu na mdogo mdogo nilisikia namna nilivyokuwa nalewa. Baada ya glasi nyingine chache ile aibu yote sasa ilikata, na Liz akanishika mkono kunivuta tukacheze. Tulipofika na kuanza kucheza, kuna watu kadhaa walikuja na kunishika, tukacheza kidogo sababu hata sikuwa nikijielewa, lakini baada ya muda alikuja yule kijana na kuwafukuza watu wote waliokuwa wananikaribia. Alisogea na tukaanza pale kucheza. Awamu hii alikuwa taratibu tu. Akasema ya kwamba nilikuwa nawaza saa ngapi utainuka kutoka kwenye ile meza yenu. Aliniambia na sauti nzito tu ambayo iliniacha nitabasamu. Sauti yake inafanana kiasi na Adrian. Yaani wanapishana kidogo. Sema ya Adrian ni nzito zaidi, lakini huyu mwamba of course iko poa sana. Basi akaniambia kwamba hey, niambie jina lako. Aliniambia hakuwa akinishika kiuno. Basi nikamwambia kwamba naitwa Lynn. Nilimjibu sasa nikifurahia kila kitu kilichokuwa kikiendelea. Japo najua kesho nitajutia kila kitu, lakini kwa leo tu we acha nifurahie chochote kitakachonipa raha, acha nikifurahie. Akasema oh Lynn, mimi naitwa Aston. Alinieleza huku sasa tukaendelea kucheza. Tulikuwa tuko tena katikati ya watu, tulikuwa tumejitenga upande ambao hauna watu karibu, na ilikuwa ni maeneo fulani hivyo ukutani, hivyo hamna kelele kubwa. Basi huyo Aston akaniambia kwamba wewe ni mrembo sana. I said, sauti yake ni kama Adrian kabisa. Yaani wanafanana sana. Yaani kinachokuja kupishana ni kidogo tu ya Adrian nzito, lakini huyu jamaa sauti kama Adrian. Unajua nilipokuona ulinichanganya sana. Imenichukua kujizuia sana kutokuja kwenye ile meza yenu. Natumaini umemaliza chuo sababu nilishaapa sitatoka tena na mwanachuo. Aston alinielezea, nilibaki mdomo wazi sababu naamini ninaonesha kabisa kuwa mimi ni mama. Itakuwa ni pombe tu ndo zinamsumbua. Yes, nishamaliza. Nilimjibu taratibu tu na kumuona akiacha tabasamu la furaha baada ya kusikia hivyo. Alinama na kuanza kunibusu shingo yangu, lakini kabla hata sijaelewa nilishangaa Aston akitolewa kwenye mwili wangu kisha mkono wangu ukivutwa. Sasa Aston akasema kwamba bro, mambo gani tena hayo unafanya? Aston aliuliza, yani alimuuliza yule mtu ambaye alinivuta mkono. Ese, halafu mtoto usinitafute nikakufanya kitu kibaya sana. Nitakuvuruga. Sawa? Nyinyi ndio wale ambao mnatembea na wake za watu. Kaa mbali na mke wangu. Adrian alimwambia hivyo Aston, huku sasa akiendelea kunivuta. Moyo wangu ulifurahi kuona kwamba Adrian amekuja kunifuata leo. Amenichagua mimi kabla huyo mwanamke wake. Sielewi tulikuwa wapi, lakini tulikuwa sehemu ambayo ina ukimya kidogo. Nijikuta nikitabasamu zaidi nilipoisikia harufu ya Adrian. Lynn, hivi unafanya nini lakini? Eh? Yaani kweli wewe ni wa kutembea na ni kutaka kutembea na watoto dogo kama vile? Aliniuliza, lakini hakuwa na hasira. Uso wake ulionyesha yani ni maumivu tu aliyokuwa nayo, lakini mimi sikujali. Moyo wangu ulikuwa na furaha, amenichagua mimi badala ya yule mwanamke. Nilimvuta Adrian na kumkumbatia nikamwambia kwamba asante kwa kunichagua mimi badala ya yule mwanamke. Nilimweleza. Adrian alitulia akinikumbatia. Aliponiachia tu alikutanisha midomo yetu. Alinibusu huku akinigusa kila sehemu ya mwili wangu. Aliniachia sasa wote tukihangaika kuvuta pumzi. Alinisukuma ukutani huku akianza kunibusu shingo yangu, mikono yake akinipapasa kifua. Kisha akaniambia kwamba nakupenda sana Lynn. Nakupenda zaidi Adrian. Sana tu hadi moyo wangu unauma, nakuomba usiniache. Niliongea kwa machozi akinilengalenga. Badala ya kunijibu, Adrian alinibusu tena na kunifuta machozi, kisha akaanza kunibusu paji la uso, akanibusu mashavu, kidevu, kisha akatulia huku akivuta pumzi. Twende nikupeleke nyumbani Lynn. Adrian aliniambia hivyo. Nilitaka kumbishia lakini sikuweza. Alinishika mkono na kunivuta kuingia ndani. Tulipofika pale mezani, aliongea na G, lakini mimi hata sikuwa nikiwasikiliza. Nilikuwa nikimalizia kinywaji changu tu haraka. Nilibogea glasi nzima. Adrian alipogeuka na kuniona, alininyang'anya ile glasi na kunishika mkono tukatoka nje. Pete zako ziko wapi?
Adrian aliniuliza sasa akishika mkono wangu. Ni kama vile ndo amegundua hilo muda huo. Ziko nyumbani. Lin, kwa nini umevua pete zako kuja klabu? Ina maana ulidhamiria kunisaliti, si ndio? Ah, bwana mniache bwana. Sio mimi niliyempa mwanamke mimba. Nilimweleza huku sasa nikiamua tu kurudi ndani, sababu niliona ananichanganya tu hapa, naona kama ananichanganyia habari. Nilipogeuka ili sasa kurudi ndani, Adrian alinivuta akasema kwamba unasemaje mwanamke? Aliuliza kwa hasira zaidi. Nasema inashangaza na nalalamikia wakati sio mimi niliyempa mwanamke mimba. Nilimweleza bila kujali kwa sababu ameshanichosha. Adrian alinyanyua mkono wake na kuninasa kofi hadi nikahisi kama ni lile wenge lote la pombe linaanza kukata. Yaani nakukuta huko kwenye vifua vya watoto wa miaka 20, alafu nakuuliza vitu vya maana unajibu pumba. Hivi una akili kweli wewe? Adrian alikuwa akiongea kwa hasira. Mimi nilikuwa chini huku sasa nikihangaika kuinuka, na kwa jinsi sasa nilivyokuwa nimeelewa, yo, sikuona kabisa dalili za mimi kuweza kuinuka pale chini. Basi alikuja yule kijana wakati ule akasema kwamba bro, mambo gani tena wewe ya kupiga wanawake bwana? Alimsukuma Adrian kumtoa asinipige. Sasa Adrian akasema kwamba isee, hebu naomba uniache. Naomba uniache nisije nikakuvuruga na umesikia? Naongea na mke wangu. Wewe inakuhusu nini? Adrian aliongea kwa hasira. Walikuwa sasa hawa wanaelekea kupigana. Sasa yule jamaa akasema, wewe sikia, awe wako, dada yako au mwanao hainihusu. Mimi siwezi kukuangalia hapo nampiga mwanamke. Yule kijana alimwambia na kuja kunisaidia kuinuka. Adrian alimsogelea na kumsukuma, kitu sasa kilichofanya aanguke chini. Sasa kijana yule ambaye nimeshasahau jina lake aliinuka na kuanza kupigana na Adrian. Nilitaka kuwaamua, lakini sasa mwili wangu wenyewe ulikuwa ni mzito. Nilisogea sasa na kufanikiwa kupata mahali pa kujiegemeza. Nikafunga macho na kuvuta pumzi, nikikusanya nguvu ya kuinuka na kuamua. Nilifungua macho yangu kukiwa kumekucha. Mwanga mkali uliokuwa umenipiga machoni ndio ulinitoa usingizini. Nilifungua macho yangu na kulalamika kwa maumivu niliyokuwa nayo. Kichwa kilikuwa kinaniuma sana, kichefuchefu, sijapumzika kabisa ni hii wiki nimeumwa sana kichwa. Jia alikuja akiwa ameshika maji na dawa za maumivu. Bila hata kufikiria nilizimeza haraka. Nilifunga macho na kujiegemeza tena kitandani. Nilifungua macho haraka, awamu hii yani akili yangu yote ilikuwa ikielewa kuwa nimemuona G. Alikuwa akinitazama kwa tabasamu. Basi G akasema kwamba mwanamke wa shoka, jana wanaume wawili wamekugombania huku wewe umeuchapa tu usingizi. Ah, besti. Nimekukubali sana besti. G aliniambia huku akicheka. Nilipotoa macho baada ya kukumbuka vitu vilivyotokea jana, na wakati huo ndo niliweza kuelewa kuwa sipo kwangu. Yo! Nijikuta nikisema kwamba Adrian. Niliweza tu kutaja jina lake sababu nilikuwa na maswali mengi sana kichwani. Basi Jia akaniambia kwamba sitaki kuamini kwamba kitu pekee unachokumbuka ni huyo mume wako tu msaliti. Lakini jana ilikuwa ni siku nzuri sababu alikipata alichokuwa anakitafuta. Hivi unajua alikuwa anataka kukupiga lini? Yaani sijui hata amepatwa na kichaa gani huyo baba jamani. Jia alikuwa anaongea kwa hasira sana, japo ni kwa kawaida, lakini ni mtu ambaye mimi namfahamu. Alikuwa na hasira. Jia akaniambia kwamba afu uso wako umevimba kidogo. Aliniambia huku sasa akinitazama usoni. Akaniambia kwamba oga ili uchangamke, nimeshakuandalia supu ya moto. Aliniambia hivyo huku sasa akichukua glasi na kutoka. Muda wote mimi nilikuwa kimya tu. Baada ya Ji kuondoka, niliingia bafuni kuoga na kupiga mswaki. Nilipotoka nilikuta nimewekewa nguo, angalau hizi sasa zinanifunika vizuri. Baada ya kujitazama niliamua tu kuachia nywele zangu, nizichana na kwenda sebuleni. Nilifurahi kujua kwamba Steve ametoka. Ilinipa uhuru zaidi wa kukaa kwenye nyumba yake. Ji alinipakulia supu ya kuku ya moto sana. Baada ya kumaliza kula, nilirudi kwenye chumba ambacho nilikuwepo, nikajiandaa kurudi kwangu. Sasa baada ya yote yaliyotokea jana, nilishaamua akilini kwangu kuanza upya na kujisamehe. Masaa mawili baadaye nilikuwa nyumbani na simu yangu ilikuwa bado imezima na wala hata mimi sikutaka kuiwasha. Nilitamani kupata muda kwangu peke yangu. Nijitazama kwenye kioo changu, nikizitazama nywele zangu kwa mara ya mwisho. Nilishaamua kujipatia muonekano mpya kwa ajili ya ukurasa wangu mpya. Baada ya kumaliza kujiandaa, nilitoka na kwenda saluni. Nina masaa machache kabla ya watoto kurudi. Basi kabla sijabadili mawazo, niliwasha gari na kuelekea saluni ninayoikumbuka. Dakika kadhaa baadaye nilikuwa nikijitazama kwenye kioo na afu wala hata mimi yani sikujutia maamuzi yangu.
Nywele zangu za huku pembeni zilinyolewa zote na za hapa kati zilipunguzwa kidogo na kuwekewa mawimbi na kuchanwa kama wigi hivi. Nilipendeza sana sana. Yaani nilitoka na kurudi nyumbani hapo mwenyewe nafurahia kwamba of course nimependeza. Basi nilitoka hapa kurudi nyumbani haraka haraka nikitamani kuwapikia wanangu. Pamoja na yote aliyotokea, nimewakumbuka sana na nilitamani wakirudi wanikute nimeshawaandalia chakula chao pendwa tupate muda wa kufurahia. Sasa niliporudi nilitoa simu yangu kwenye chaji na kuiwasha, na hapo ni tangu izime jana usiku. Niliacha na kwenda jikoni kushughulikia chakula. Baada ya kufunika chakula jikoni, nilianza kufanya usafi, ndipo nikakutana na pete zangu. Nilikuwa nikijisikia vizuri zaidi, lakini sikuelewa nifanye nini juu ya zile pete. Ndoa yangu na Adrian imekufa, lakini bado hatujatengana kiserikali, na isitoshe pete hizi zina kumbukumbu nzuri sana kwangu. Na mimi sina kitu cha kuwaelezea watoto wakiniuliza. Baada ya kukumbuka watoto, nilijikuta nikivaa zile pete mbili haraka sana. Na hapo ni baada ya kukumbuka watoto. Akili yangu ikirudi siku ambayo Adrian aliniomba niwe mke wake. Nakumbuka tulikuwa katikati ya ugomvi. Nilikuwa mwaka wangu wa mwisho wa chuo na Adrian akiwa amebakiza mwaka mmoja amalize. Adrian alikuwa ni kijana mwenye wivu sana. Yaani na wivu wangu haukusaidia pia. Adrian alikuwa kiongozi chuoni, hivyo ilimbidi azoeane na watu wengi, na hao watu wenyewe wengi hasa walikuwa ni wanawake. Sasa siku hiyo ilikuwa bwana ni siku ya pili ya ugomvi wetu, baada ya mimi kukuta Adrian akiwa anawasiliana na mwanamke. Na tuseme tu ni maongezi yao ambayo ni hayakunifurahisha. Niliondoka usiku ule ule na kwenda kwa rafiki yangu G. Sasa kesho yake Adrian alijua pa kunitafutia na alikuja hiyo jioni na kunikuta nikiongea na kijana ambaye nilikuwa nikisoma naye. Alikuwa akihitaji nimpe baadhi ya nakala nilizonazo kwa ajili ya kujiandaa na mitihani. Lakini sasa Adrian alivyotokezea aliwaza tofauti. Na kwa sababu mimi nilikuwa na hasira, nilitaka aumie, hivyo nilimwacha aamini alichotaka kuamini. Sasa Adrian akasema kwamba Lin, sitaki kuamini leo unanifanyia hivi. Adrian alisema alipofika pale, na uso wake ulikuwa umejaa hasira. Adrian aligeuka haraka na kumsukuma Mike. Sasa Adrian alimwambia Mike ya kwamba oya bro, tuheshimiane, umesikia eh? Mambo ya kumsumbua mwanamke wangu sitaki. Msikilizaji, huyu Mike bwana ni kijana niliyekuwa nikiongea naye. Sasa Mike akasema ya kwamba mwanamke wako ni imeandikwa wapi eh? Na wewe hebu jiheshimu bwana. Wewe umetukuta watu hapa tuna maongezi yetu, alafu unaanza kuleta mambo yako ubepari wako hapo bwana. Mwanamke wako imeandikwa wapi? Mike alimwambia sasa akimsukuma pia Adrian akasema kwamba sina muda wa kusikiliza upuzi wako, umesikia? Adrian alimwambia akinikamata mkono na kunipeleka ndani. Alitafuta sehemu ambayo haina watu, akasimama na kunigeukia. Lin, nakupenda sana, lakini kwa nini hutaki kuniamini eh? Mimi nimeshajaribu kuelewesha sana kuhusu yule Amina, lakini unielewi eh? Ndio ameonyesha kunitaka, lakini mimi sina mpango naye. Yuko kwenye bodi ya uchaguzi. Mimi nachotaka tu ni nisitengeneze maadui, yani uchaguzi unakaribia mpenzi wangu. Kwa naomba unielewe. Adrian alijaribu kunielewesha, moyo wangu ulijaribu kumuelewa, lakini yani ni kama nimeshachoka. Adrian, mimi nimeshachoka kuangaliwa vibaya na wadada huku chuoni bwana. Juzi kuna mtu kanimwagia soda. Eh? Yaani mimi ni mbaya kwa kila mtu hapa chuo, kisa tu kupendana na wewe. Eh? Aya, bado nikute nao unaongea nao kwenye simu. Nakupenda sana na napenda kuona ukifanikiwa, lakini sio kwa gharama ya kuteseka kwangu Adrian. Eh? Natamani baada ya mateso yote nikija kwako nipate faraja badala ya maumivu mengine. Lin, mimi nilishakueleza nitafanya lolote kwa ajili yako kwa sababu mimi nakupenda sana. Kesho nitawasilisha barua yangu ya kujiuzuru, sawa eh? Mimi nachotaka tu ni kuwa mume wako na sitaki kuipoteza nafasi hii. Adrian aliniambia na kusogea kisha akapiga goti. Lindsay, nakupenda na kwa miaka hii michache tuliokuwa pamoja nimetambua kwamba hakuna mtu anaweza kuchukua nafasi yako maishani mwangu. Na sitaki kuendelea kusubiri au kupoteza muda au mtu mwingine kuja kuniuliza imeandikwa wapi kuwa wewe ni mwanamke wangu. Lindsay, will you marry me? Adrian alisema akiwa ameshika tu mikono yangu. Hakuwa na pete wala chochote, lakini furaha niliyokuwa nayo haikuelezeka sababu ninampenda huyu mwanaume. Ninampenda sana hadi leo jamani. Nilitulia na kuamua kutuliza hisia zote zilizokuwa zinarudishwa na kumbukumbu zile, msikilizaji. Of course ni kumbukumbu nzuri ambazo hata kama mimi na Adrian tumefikia hapa sasa, siwezi kuziangalia kwa majuto kwa sababu hicho ni kipindi cha maisha yangu ambacho nilikuwa na furaha nacho sana, kwa hiyo siwezi nikakijutia.
Dakika kadhaa baada ya kumaliza usafi sasa, nilisikia kengele kuashiria kwamba kuna mtu mlangoni, lakini sauti ya Lorena ilitosha kunijulisha kuwa watoto wamefika. Nilimsikia akibishana na Liam kuhusu rangi. Mmoja akisema njano, mwingine akisema kijani. Sasa nilipofungua mlango nilichuchumaa ili sasa kuanza kusalimiana na Liam. Yeye ndio mfupi kuliko wote. Watoto wote walikaa kimya kidogo kabla Lorena hajaongea kuvunja ukimya. Akasema kwamba wow, hizi nywele zako mama? Aliuliza kwa sasa akipapasa nywele zangu. Nilitikia tu kwa kichwa tu. Liam akasema umependeza. Aliniambia huku sasa akinikumbatia na kuniteremshia mabusu. Nikamwambia kwamba najua mwanangu, alafu nimekumiss pia. Nilimwambia Liam huku sasa nikimbusu. Nilimpisha aingie ndani na kumkumbatia Lorena. Nikamwambia kwamba binti yangu mrembo, nyumba ilikuwa kimya bila wewe. Nilimweleza nikimbusu kitu kilichomfanya acheke. Sasa Liam nikamwambia kwamba haya, mwende moja kwa moja kunawa mikono. Nimwambia Liam na Lorena ambao walikuwa wakicheka na kukimbizana huko ndani. Lisa aliponiona alianza kunikimbilia na alisimama na kukunjua mikono yangu. Alikuja na kujitupa mikononi mwangu huku akilia. Na awamu hii sikuweza kujizuia kutoa machozi kidogo. Mwanangu anaweza asiweze kuongea sana, lakini hisia zake yo zinajionyesha sana. Yaani zinaonyesha anazungumza nini. Nilimwambia usilie binti yangu mpenzi, nilikumisi zaidi na zaidi. Nilimweleza kwa sasa nikimkumbatia mikononi mwangu. Japo moyo wangu ulivunjika sana, nilichukia kuwafanyia hivi wanangu. Watoto wengine wanaweza kuwa sawa, lakini swala hili linamwathiri zaidi Lisa. Lisa alipoanza kutulia, alitokezea Laurent, ambaye alishangaa kidogo aliponiona na kuniambia kwamba nimependeza. Kisha akaenda ndani akiwa amebeba mabegi mawili. Nilimshika Lisa mkono na kurudi naye ndani. Awamu hii alikuwa ameshatulia na ameanza kutabasamu. Nilimwacha akinawa mikono kisha nikaelekea jikoni kutenga chakula. Nilikuwa nimepika biriani ya mbuzi. Ni chakula pendwa sana kwenye familia yangu. Yaani hiki ni chakula pendwa sana pia cha Adrian, lakini ameishia kuambukiza watoto wote kukipenda. Sasa Lau akasema kwamba vinanukia, nilijua tu ndio maana tukamwambia baba asitupeleke kule jioni. Laurent alisema alipoingia jikoni. Nikasema kwamba vizuri, sababu ningekaa hapa mezani na kukila chote mwenyewe na nimepika cha kutosha kabisa. Niliendelea kumtania kwa sasa Lau akianza kupanga sahani na vijiko mezani. Haikuchukua muda, watoto wote walikuja na kujipanga mezani, na Lorena alishangilia baada ya kuona mapande makubwa ya nyama. Nilijikuta nikiangua kicheko. Nilipogeuka nikamkuta Adrian amesimama akinitazama tu. Alikuwa akinitazama kwa wale macho yani ni macho fulani hivi yanayovua nguo. Alikuwa ameshika mfuko. Nina hakika ni kitu ambacho watoto wamekisahau kwenye gari, lakini naona amejisahau kabisa kama ameushika. Sasa Liam akasema kwamba baba, mama amepika bani. Liam alimweleza baba yake huku sasa akimshika suruali na kumvuta. Basi Lorena alimuita naye babake kwa furaha, lakini macho yake yote yakiwa kwenye nyama. Sauti kali ya Lorena ndio ilimshtua Adrian ambaye alijikuta ameachia ule mfuko aliokuwa ameushika. Nilitabasamu tu na kugeukia watoto. Niliwapakulia hadi nani huyu Adrian ambaye hakuweza kumkatalia Lorena chakula naye alikula. Wakati wote wa kula Adrian alikuwa akinitazama. Nilichagua kiti cha mbali naye, bora abaki akiniona kwa mbali tu. Basi Lorena akasema kwamba eti mama, baba amesema ameanguka akajigonga jicho. Lorena alikuwa anasema sasa akimvua baba yake kofia aliyokuwa amevaa ikimfunika uso. Tulikuwa tumemaliza kula na vyombo vimeshaoshwa. Ni muda ambao sasa nilipanga ningekaa na wanangu tuangalie movie, lakini naona hilo ni kama haliwezekani. Sasa nilipomtazama Adrian, hata mimi nilishtuka kidogo. Shavu lake lilikuwa limevimba kiasi na jicho lake limekuwa jekundu, na kwa jinsi alivyo mweupe alionekana ameumia sana. Nikasema kwamba oh, pole, sikujua kama umeumia. Nilimueleza, yani hapo nilimueleza ukweli wa moyoni kabisa, hata kama ananikwaza kiasi gani, lakini siwezi kumkatia tamaa kiasi hiki mpaka kumtakia mabaya. Tulikuwa tumekaa kwenye masofa na stories zilikuwa zikiongezeka tu. Lisa ambaye aliniganda wakati wote alikuwa amesinzia pembeni yangu. Sikutamani kumwamsha sababu najua atanisumbua sana. Atanisumbua tena kulala, lakini siwezi pia kumbeba sababu ni mkubwa sana. Adrian aliponiona nikihangaika alijitoa kunisaidia kumbeba Lisa na kumpeleka chumbani.
Na nilitamani kuhakikisha amelala vizuri, hivyo nilimfuata. Lin, hizi ni nywele zako? Adrian aliuliza baada ya kumlaza Lisa. Nikamjibu tu ndio. Nilimjibu kwa kifupi tu. Akasema wow, umependeza sana. Nikamjibu asante. Alinitazama kwa muda, ni kama alitaka kusema kitu lakini akajizuia. Na mimi sikutaka kuendelea kukaa pale, yasije akatokea ya juzi ile. Sikutaka kabisa. So nirudi sebuleni na kumchukua Liam ambaye alikuwa naye ameshasinzia na kumpeleka kulala. Niliporudi, Lorena alikuwa akikazana kushindana na kaka yake kwenye michezo yao, lakini kila wakati kaka yake alipomshinda alikasirika. Adrian aliposhuka aliniaga, kisha baada ya kunitazama kwa muda aliondoka. Niliporudi chumbani ndipo nilishika simu yangu kwa mara ya kwanza tangu jana usiku. Nilikuta message nyingi na simu nyingi kutoka kwa G na namba mpya. Baada ya kupitia zile message niligundua kuwa ile namba mpya ilikuwa ni kutoka kwa yule kijana wa jana ambaye nimekumbuka jina lake ni Aston. Nilishangaa kidogo, lakini sikumbuki kama nilimpatia namba zangu. Na mimi sio mtoaji mzuri sana wa namba hata nikiwa nimelewa. Sipendi kuzoeana na watu ovyo ovyo. Hivyo sidhani kama nilimpatia namba zangu. Nikiwa katika kushangaa, simu yangu iliita bwana, na ilikuwa ni ile ile namba ngeni.
Hatimaye umepokea mrembo,
Aston alisema nilipopokea simu. Nilikaa kimya tu kumsikiliza.
Nimekutafuta kuanzia jana usiku na leo siku nzima. Vipi, unaendeleaje?
Niko salama tu. Umepata wapi namba yangu? Msikilizaji, sikuwa na muda wa kuanza kuzungusha kabisa. Aston alikaa kimya kidogo kabla ya kuongea.
Mbona una haraka sana?
Naomba nisikilize saa, mimi ni mtu mzima. Huu muda wa kuanza kuzungushana mimi sina, umesikia? Nikikuuliza swali unijibu. Mambo ya kuanza kuleta story ndefu sitaki. Naomba nieleze ulipopata namba yangu. Kama huwezi kusema na kublock hapa sasa hivi, tusipotezeane muda.
Sawa, kama ulivyosema tusipotezeane muda. Nilipewa na marafiki zako jana, lakini cha muhimu nilitaka tu kujua una.
Nilikata simu msikilizaji kabla hata hajamaliza kuongea. Hasira nilizokuwa nazo zilikuwa hazielezeki. Nilitafuta namba ya G ambayo haikuwa mbali, nikampigia. Basi G baada ya kupokea tu akasema kwamba mpenzi, unaendeleaje? I say G, nataka uniambie kati ya wewe na Lizzy ni nani alitoa namba yangu siku ya jana? Nimuuliza bila hata kujali swali lake. G alitulia kidogo kabla ya kujibu.
Itakuwa ni mimi, eh? Lin, wewe na Adrian mmeshatengana. Mimi simaanishi uanze kulala na wanaume wengine, lakini angalau basi jipe nafasi ya kufurahia maisha. Wote tunajua wewe na Adrian mlioana mapema sana. Tena wewe haujawahi kuwa hata na mwanaume mwingine yote. Mwanaume pekee unayemjua maishani mwako ni Adrian. Sasa kwa nini usipate nafasi ya kufurahi, eh? Kuna huyo Aston alionekana kukuelewa sana. Na kweli mimi sikupanga kutoa namba yako, lakini sasa baada ya kuona Adrian alivyokuwa anakupiga na yule kijana ndo amekutetea hadi akampiga Adrian na kukubeba hadi kwenye gari langu, nikajua kwamba ni mtu anayejielewa sana. Ha? Anaweza kuwa mdogo ndio, lakini sio mbaya hata akiwa rafiki yako.
G aliniambia, lakini nilikuwa nina hasira sana. Yaani kuliko watu wote yeye ndo nilimtegemea anielewe zaidi. Kweli amenikwaza sana. Usiku mwema G, sina hamu ya kuongea na wewe, umenikera sana. Nilimweleza kabla ya kukata simu. Najua maisha yangu yanaweza yasiwe ya furaha kwa wakati, lakini hiyo haimpi ruhusa ya yeye kugawa namba zangu. Haimpi ruhusa ya yeye kunichagulia mimi wanaume. Mimi ni mama na kabla furaha yangu inabidi furaha ya wanangu ndio itangulie. Na niko tayari kufanya kitu chochote wanangu waishi kwa furaha, hata kama tukishatalakiana. Hata kama nikishatalakiana na baba yao, mimi siwezi kumleta mwanaume yote tu kwenye maisha yangu hadi wanangu watakapokuwa na uhuru au watakapoelewa zaidi swala hili. Lakini pia katika maisha yangu yote nimemjua mwanaume mmoja tu ambaye ndiye baba wa watoto wangu. Yeye ndo aliutupa usichana wangu. Yeye ndo aliyefanya nikaitwa mama kwa mara ya kwanza. Ameniheshimisha kwa vingi sana, na hivyo ni kitu ambacho kinachompa nafasi kubwa kwenye maisha yangu. Mimi siwezi kuruhusu kitu kidogo hivi eti kinifanye nianze kutafuta mwanaume mwingine, no. So simu yangu iliita tena.
Aisee, nisamee kama kukutafuta kwangu kumekukwaza, lakini sina nia mbaya. Nilitaka tu kujua unaendeleaje na nitafurahi kama unaendelea vizuri.
Aston aliongea baada ya mimi kupokea simu. Alitulia kidogo akitegemea nitamjibu kitu, lakini nilikaa kimya na nilitaka nimsikilize tu. Hivyo aliamua kuendelea kuongea.
Naomba niendelee kukutafuta kukujulia hali. Mimi sitakusumbua kwa chochote zaidi ya hicho tu.
Sawa, hakuna shida, asante. Nilimjibu. Kweli ilinibidi tu kumshukuru kwa sababu sikumbuki vizuri kuhusu usiku wa jana kama alinisaidia pale ambapo Adrian alipotaka kunipiga. Kwa hiyo nina wajibu wa kumshukuru.
Sawa, hakuna haja ya kunishukuru Lin. Uwe na usiku mwema.
Alinieleza kabla ya kukata simu.
Nirudi sebleni na kuwafukuza watoto kwa sababu muda ulikuwa umeenda, kwa ni wafukuza waende wakalale. Basi bwana, siku zilikimbia. Jumapili, Jumatatu, Jumanne zilikimbia haraka sana. Grace alijaribu kunitafuta kuniomba msamaha. Nilimsamehe, lakini haimaanishi kuwa bado sijakwazika. Bado amenikwaza tena sana tu. Hivyo hata simtafuti kuongea naye, kitu ambacho kinafanya siku zangu ziwe ndefu zaidi. Adrian sijaongea naye na wala hata kuonana naye tangu arudishe watoto nyumbani Jumamosi, kitu ambacho kimenipa nafasi ya kupumua na kuelewa kabisa kuwa ndoa yetu imefikia mwisho. Jumatano mchana nikiwa ofisini, nilishtuka sana kuona simu ya mwalimu mkuu wa shule wanaosoma wanangu ikinipigia. Moja kwa moja akili yangu ilienda kwa Lisa, na baada ya kuongea naye nilithibitisha nilichokiwaza. Lisa alipata kifafa akiwa shule, hivyo amekimbizwa hospitali. Pamela ambaye ni rafiki yangu wa kazini alinisaidia kutoa taarifa na kujitolea kuniendesha hadi hospitali kwa sababu nilikuwa nimechanganyikiwa kabisa. Machozi yalikuwa yakinitoka tu. Nilitamani tu nifike kwa wanangu niweze kumkumbatia. Gari lilivyoingia getini, nilishuka haraka. Hata kabla halikusimama vizuri mimi nilikuwa nimeshashuka. Uzuri nesi wao wa shule alikuwepo akinisubiri pale nje. Alinipeleka hadi wodi ambayo mwanangu alikuwepo. Tulipofika wodini, Lisa alikuwa amelala. Uso wake una amani kabisa. Nilisogea na kumkumbatia mwanangu huku machozi yakinitoka. Nilifunga macho na kumuomba Mungu kama anasikia basi anisikie mara hii moja tu, amponye mwanangu kutoka kwenye wakati huu mgumu alionao. Basi Pamela aliniita pale alipoingia wodini. Niliinuka na kujipangusa machozi yangu na kumgeukia. Nikamwambia kwamba asante kwa kunileta Pamela, sababu nisingefika kama ningeendesha mwenyewe. Wewe rudi tu ofisini alafu tutawasiliana. Nilimweleza. Pamela alinikumbatia na kuniaga kisha akaondoka. Nilikaa kwenye kiti kilichokuwa pembeni ya kitanda na kushika mkono wa mwanangu. Kwa muda huu sikutamani kuondoka, yani sikutamani hata kutoka. Baada ya muda kidogo, Nesi aliingia kuangalia drip kama inatembea. Nesi akaniuliza kwamba wewe ndo mzazi wa Lisa? Nikasema ndio, mimi ni mama yake. Nesi akasema sawa basi ngoja nikuitie daktari. Nesi yule aliniambia na kutoka. Baada ya muda kidogo nilisikia mtu akiingia. Alikuwa kijana mdogo tu, amevaa koti jeupe, lakini sura yake haikuwa ngeni machoni pangu. Ni kama nilimuona mahali lakini siwezi kuelewa ni wapi. Aliponiona alishangaa tu. Hey Lin. Niliposikia sauti yake nikaelewa, yo, okay, huyu ndo yule kijana niliyekutana naye klabu. Wewe ndo mzazi wa Lisa? Aliuliza, lakini ni kama haamini anachokisema. Ndio, mimi ni mama yake. Nilimweleza na kumpa mkono. Lin Simweka, naona tunakutana tena. Nilimweleza nikijitahidi sana kutabasamu, lakini sikuweza. Anyway, hospitali sio sehemu nzuri kabisa kukutana tena. Naitwa Dr. Gown. Ajitambulisha, nilikata jicho baada ya kusikia hilo jina, kitu kilichomfanya acheke kidogo. Ndio maana napenda tu kutumia jina langu Aston Frederick Gown. Babu yetu Gown ambaye tunatumia jina lake kama jina la ukoo hakuwa wa hapa. Alikuwa ni mtu wa Mambele huko. Oh, kumbe ni mtu wa Mambele. Ah, hapana, sio kivile. Alinieleza na kutoa tabu kubwa tu iliyokuwa mfukoni mwake kisha akanitazama. Hebu naomba nieleze kuhusu Lisa imekuwaje, kwa sababu nimepata nafasi ya kupitia taarifa zake hapa, taarifa zake zote kabla haujaja. Na hichi ni kitu ambacho hatukukitegemea sana kwa mapema hivi. Alinieleza kwa sasa akiangalia ile tablet. Najua lakini hata mimi sielewi. Nimepigiwa tu simu nikiwa ofisini kuwa ameletwa hospitali na mimi ndipo nikaja. Ah, sawa, hakuna shida. Ni wajibu wangu kuelewa tatizo la mwanao. Tutamfanyia vipimo kadhaa kwa wakati huu ambao tunasubiri tu hiyo dawa tuliyompatia ishe ili aweze kuamka. Sawa, asante. Sawa, kwa wakati huu ungeenda tu nyumbani umchukulie vitu anavyohitaji au mwambie mume wako avilete, lakini cha msingi ni upumzike, sawa? Ya, sidhani kama Lisa atafurahi kuamka na kukuona hivi. Adrian sijamwambia kama Lisa yuko hospitali. Nilalamika huku nikitoa simu yangu mfukoni, na wakati huo Aston aligeuka na kuondoka.
Hey, Lini.
Adrian aliniita baada ya kupokea simu. Baba Lisa, Nitamani ingekuwa na maneno mengi ya kuongea, lakini nilikuwa na machozi mengi kuliko maneno, na nilijua tu maneno hayo mawili yangetosha kumfanya elewe.
Lisa amepatwa na nini? Na yuko wapi sasa hivi?
Aliuliza kwa wasiwasi, ni kama alikuwa akikusanya vitu atoke. Nilimtajia jina la hospitali na kukata simu. Nilibaki pale nikisubiri kuelewa kinachoendelea, na haikuchukua muda nesi alikuja akiongozana na Aston. Sidhani kama ni wajibu wa daktari kusimamia mgonjwa akichukuliwa vipimo. Nadhani Aston anafanya hivi kwa mwanangu tu, na wala mimi siwezi kulalamika juu ya hilo hata kidogo. Baada ya kama nusu saa, Adrian alinipigia. Nilimwambia wodi tuliopo, kisha akaja huku akikimbia. Alifika na kwenda moja kwa moja kumkumbatia Lisa aliyekuwa amelala. Sasa baada ya muda Adrian aliinuka na kujifuta machozi, kisha akageuka na kunikumbatia. Nilijikuta nikianza kulia upya tena. Adrian alinikumbatia hadi nilipoacha kulia. Aliponiachia sasa, shati lake lilikuwa limeloana machozi pamoja na makamasi yangu, lakini hakuonekana kujali. Baada ya muda kidogo Aston aliingia. Awamu hii hakuwa amevaa lile koti jeupe. Adrian alipomuona. Hey. Tukutane msikilizaji sehemu ya tatu inayofuata ya hii simulizi nzuri kabisa ya Mpaka Lini, tuweze kujua humo hospitali ni kitu gani ambacho kilitokea tena kwa mara nyingine, kwa sababu Adrian baada ya kumuona tena Aston, kilichoendelea humo chumbani. Tuombe tu uzima, tukutane sehemu ya tatu msikilizaji. Kumbuka mtayarishaji wa hii simulizi ni dada yetu Chuchu, nami niliyekusimulia ni Lucas Lumbasi. God bless you till we meet again. Bye bye.